It's what's up everybody. Thank you so much kwa wale wote ambao wamesubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Bongo Shaz Tanzania. Lakini kama bado pia unaweza ukafanya hivyo. Chini ya video hii kuna maandishi ambayo yameandikwa subscribe. Unabonyeza maandishi hayo kisha utabonyeza ile alama ya kengele itakayotokea ili kuwa unapata taarifa zetu pindi tutapokuwa tunakuwekea video zetu. Juzi tunafahamu kwamba Lava Lava kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kufunguka mazito kuhusiana na mapenzi yake yeye na Lulu Diva. So Lava Lava aliweza kuposti kusema kwamba penzi kikohozi halifichiki na kuapologize kwa Lulu Diva kutokana na vile anavyojua yeye ni kipi aliweza kumkosea. Lakini kikubwa zaidi ni baada ya Lava Lava kumsurprise Lulu Diva kupitia kipindi Lovey Dovey cha Wasafi TV kinachofanywa na mwanadada Diva the Boss. Lava Lava aliweza kufika kwenye kipindi akiwa amebeba maua na kumwomba msamaha Lulu Diva. Lakini kibaya zaidi ni kwamba Lulu Diva hakuweza kuonyesha au kutoa msamaha wake mbele ya watu ambao walikuwa wanashuhudia tukio hilo pale Wasafi TV katika kipindi cha Lovey Dovey cha mwanadada Diva the Boss. Kifupi tu tunataka kujua maoni yako kutoka kwako. Je, iko poa kitu alichokifanya Lava Lava kuenda kuapologize na kupiga magoti pale chini kwa mwanadada Lulu Diva ili kutetea mapenzi yake imekaaje kwako? So dondosha maoni yako hapo down. Pia share na washikaji, usisahau tu kusubscribe, maana ndo kitu ambacho kinaendelea kutupa nguvu ya kukusogezea wewe zile zote tamu story ambazo zinakuwa zinatokea kwa wakati. Langu jina naitwa George Farji Rhino, I'm out.